Marhaba kwa mashabiki wa michezo, sasa ni zamu yenu. Maafisa wa shirikisho la raga humu nchini hapo jana jioni walitofautiana kwenye mkutano maalum wa kila mwaka ambapo baadhi ya mapendekezo yalikuwa kuandika katiba mpya ya KRU. Baadhi ya wanachama aidha hawakukubaliana na mapendekezo, huku wengine katika mkutano huo wakishtumu maafisa wakuu wa KRU kwa kuendesha shirikisho hilo katika njia isiyofaa.
Katika mkutano huo, wanachama wa shirikisho la raga nchini KRU walipendekeza kuandikwa kwa katiba mpya na pamoja na pendekezo la kutenga wadhifa wa mkurugenzi mkuu, afisa mkuu wa masuala ya kifedha na mkurugenzi wa raga, vyeo ambavyo vitajumuishwa kwenye katiba hiyo mpya. Baadhi ya wanachama hawakukubaliana na swala hilo, huku wakishutumu maafisa wakuu wa KRU kwa kuendesha KRU kwa njia ya kiimla. Duru zimearifu KTN kuwa wanachama hao walikashifu aliyekuwa katibu mkuu Jack Okoth ambaye alijiuzulu kutoka wadhifa huo na kutajwa kama mkurugenzi mkuu.
Wawakilishi wanaoriadha na pia wakufunzi huenda wakatuma onyo.
Klabu ya Kakamega RFC ilikuwa imependekeza vilabu vitano vya Nairobi vitimuliwe ambavyo ni Impala, KCB, Queens, Nondies na USIU. Mkutano huo ulichukua mkondo mwingine pale ambapo wanachama walijawa na ghadhabu na mwenyekiti Mwangi Muthee akalazimika kuingilia kati na kusitisha mkutano huo. Victor Ogale, KTN Michezo.